Na tuko ngangari katikati mwa jiji la Nairobi na ni Habari 254 ambapo tunadadavua mengi ambayo yanafanyika siku ya leo. Niko katikati mwa jiji la Nairobi na nimepatana na mpambanaji huyo ambaye ana ndege watatu aina ya tai. Sasa ningependa kujua inakuwaje, unaitwa nani?
Mi najulikana kama Rogers ama wananiita Nairobi Birdman.
Nairobi Birdman. Ilikuwaje sasa wakaanza kukuita Nairobi Birdman?
Anza kuniita Nairobi Birdman wenye waliniona na ndege. Unajua kuona mtu na hizi ndege. Wakaona ai, nikasikia wamenipea hiyo jina. So hapo na hapo ndo nikaikubali tu.
Hawa ni ndege aina ya tai kwa Kiswahili. Sasa ningependa kujua kwa heshima yako hawa ndege uliwapataje?
Mimi huwa napenda birds. So nilizipata zikiwa vulnerable. Nikaamua kurescue. So mi huwa na rescue birds. So zilikuwa tu ndogo ile design, nikaona nikiziachilia zinaweza poteza maisha. Na pia mi napenda nature.
Pale chini niliona kama mlikuwa mnapiga gumzo na marafiki zako, alafu baadaye maafisa wa polisi wakaamua wakarusha vitoa machozi, lakini nikaona tu kama hawa ndege bado wamekuganda zaidi ya ruba. Ilikuwaje?
Ni upendo. Mi nasema tu ni upendo. Hiyo design tu tulikuwa nimekaa hapo chini, nimerelax tu najionea. Unfortunately, sad moment, wakarusha tear gas. Bahati mbaya ikanigonga mguu, but niko fiti. So hawa ndege weziniacha. Juu wanategemea mimi kwa chakula, kwa kila kitu.
Siri inaweza kuwa nini mzee?
Siri ni upendo, love.
Lakini wengine wanaweza sema ni uchawi mzee.
Watu wengi wamesema ni uchawi. Lakini so mimi I don't, mimi si ule mtu wa kuweka kitu kwa roho. Juu najua tu mimi ni majokes manini.
Kwa hiyo tuseme ukitoka hapa hawa ndege utakuwa umewapeleka wapi?
Kusema ukweli mimi naishi hapa, hapa penye niko ni nyumbani. Mimi wanalala tu pale choche hapa tu nyuma. So tuko home. So huwa tunakaa tu nao tu hapo, hata wanalala tu penye nalala. Tunalala nao.
Unajua kuwa kuna inafaa uwe na vibali vya kuwafuga hawa ndege kwa mujibu wa shirika la kuwalinda wanyama pori humu nchini KWS.
Ndio, but mimi napenda nature, sioni sina shida. Wakitaka kunipa wananipa tu, juu mimi naendelea kuwatunza wanyama hawa na nafurahi.
Sasa ningeomba kwa heshima yako nipe taswira kamili, ndege hawa huwa wanakula nini?
Ndege hawa wanakula nyama, ukiwaangalia hawa tunaitaga flesh eaters. So hawa wanakula nyama. So nawatafutiaga nyama daily, bado wase wanaisupport, wengine wananunulia, wengine wananitumia kakitu nizibaie.
Kwa hiyo unaweza tupa namba yako ya simu ndio angalau wale ambao wanataka kuwajibika wakutumie pesa.
Naweza kupa namba yangu ni 0706 830 991. Italeta jina yangu Rogers. Na nda appreciate sana.
Sasa Rogers, katika zile harakati za kukunja jamvi, ningependa kujua kwa heshima yako, hawa ndege ukiwaangalia ni wa kike ama ni wa kiume?
Kuna ndege wa kike na kuna wa kiume. So ukiangalia kama huyu Johnson hapo, huyu ndo kingpin, huyu ndo wa kwanza. Huyu ni wa kiume. Tuko na huyu ni Jamie. Jamie pia ni wa kiume. Sasa ndo tuko na Jenny wa kike hapa.
Sasa ile hali ya kutofautisha, kwa maana ukiwaangalia kwa kimo wanatoshana.
Ndio, lakini ukiangalia hizi ndege huwa tuna determine na size. So unapata ule mwanamke ni mkubwa kuliko mwanaume. So ukiangalia Jenny, ukiangalia size yake unaweza sema ndo mbigi sana. Lakini hiyo ina determine size. Lakini hizi mbili ni mapacha.
Yeah, I say umetisha zaidi ya njaa ya masika. Ndege hao uliwatoa wapi?
Hawa niliwa rescue tu hapa tao. Ile design tu nest walikuwa abandoned. Ile design tu hivyo. So mimi nikaona kuliko maisha yaishi hapo, wacha niendeleze generation yao.
Kwa hiyo uliwapata kama bado ni wachanga kwenye kiota.
Walikuwa wachanga, hawakukuwa kwenye kiota, walitoka kwenye kiota wakaanguka chini. So kuliko unajua hizi zinakaaga juu sana. So ile design ya kuzirudisha pale juu ni ngumu, na afu tena wazazi wake ni kama waliona watoto wake wamenini wakaachana hiyo nest wakaenda.
Tukimalizia malizia, nimesema zile harakati za kukunja jamvi, ni mikakati zipi ambazo unaweka kuhakikisha kuwa ndege hao wakasalama kushinda usalama wenyewe?
Wakiwa na mimi naona wako safe sana, juu si kila mtu anaweza linda mnyama design alinda. Chakula, maji, kila kitu Ni kwangu. Juu unajua si kila mtu, unajua watu wengine wanasema tupe tukaichinje, hii ni nyama, unabeba kuku nini nini. So mi najua ikiwa na mimi iko safe. Juu siwezi sema naweza pia ule, labda anaweza kuwa konja and aifanye kitoweo. Machanga tunasema wako juvenile stage. Wakifikisha maturity wataanza kutaga.
Sasa nimeshukuru sana, nikumbushe jina lako tena.
Unaitwa Rogers, unaweza nipata bado kwa social media account hapo Nairobi Birdman. Social media account zote ukisearch tu Nairobi Birdman hapo, mnanipata hivyo, mnisupport hapo juu nime create account juzi, sikuwa na account.
E bana, katikati mwa jiji la Nairobi kumepamba moto, maafisa wa polisi wanarusha vitoa machozi kuhakikisha kwamba wamewatawanya vijana ambao wanaandamana sehemu hizi.